Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media Online TV, na habari kubwa tuko na siku leo, kubwa kuliko zote kabisa ni kuhusiana na Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema kutokea katika klabu ya Wananchi, amekiri na kusema kuwa kuna uwezekano mkubwa yeye kuweza kuachana na Young African na kuweza kuondoka katika timu zingine, maana mpaka sasa timu nyingi zinamhitaji. Na amestahili kuongea sana, lakini msikilize mwenyewe Fiston Kalala Mayele akizungumza.
Top scorer wa CAF, yani sio jambo ndogo, ni timu nyingi kweli ipo na ofa zipo nyingi, na mimi juzi juzi niliongea kwamba nikitoka timu ya taifa nikirudi tutaweka mezani na viongozi tutaongea, na nimepata muda wa kuongea nao na bado hatujamalizana vizuri. Na leo timu imesafiri imeenda Malawi, watarudi Jumamosi usiku. Nadhani Jumapili au Jumatatu tunaweza tena kuikaa kuongea. Nadhani kinaweza kuwa kikao cha mwisho, na pale ndio utajua kama ataondoka au tabaki. Kwa sasa hivi mimi bado mchezaji wa Yanga na mwaka mmoja umebaki, na nadhani kama kitu ambacho kinaweza kutokea, sababu chochote kitatokea, tutakibali, kwa sababu mimi sipendi fujo au mambo mengi tokea kwamba Fiston alifanya hivi. Hapana, tunaona mimi nimefika Tanzania, watu wamenipokea vizuri, nimeishi nao kwa upendo, viongozi, wachezaji, na benchi la ufundi. Hata hivi leo Nabi haipo, tunawasiliana, kocha Kaze, unaelewa, tulikuwa naishi kama familia. Hata leo ikitokea kwamba naondoka Yanga, sisi kuondoka kwa fujo au kwa kelele, unaelewa, yani tutaweka kila kitu kitakuwa wazi na chochote kinaweza kutokea, timu ndio itatoa taarifa ya kwamba mchezaji wetu anabaki, anaongeza mkataba au mchezaji wetu anaondoka. Yani ndio hivyo. Nyingi zipo nyingi Arabuni, timu za Afrika zipo na kuna timu za Katari zipo na kuna timu ya Belgique zipo pia zipo. Na kwa hiyo mimi sijawaza vitu vingi, kwa sababu unajua kwenye mpira kuna mambo mengi. Mpira hawa watu leo wamekuja kwa sababu wameniona Yanga, wameniona nimefanya vitu vizuri, nimefanikiwa, na kwa hiyo lazima nitumie akili nyingi. Lazima nitumie akili nyingi ya leo hata kesho hata baadaye, nisije tena kuwaza ya kwamba kama nilifanya hivi, kama nilifanya hivi, niliwaza hivi, hiki kitu hakipasha kutokea. Unaona, na mimi nina familia, mke, watoto, baba, mama wote wapo, unaelewa, wadogo. Yani kuna mahitaji mengi sana, unaelewa, na kuna watu ambao wananisupport. Unajua sisi wachezaji tunakuwa focus kwenye mpira, alafu vitu vya nje hatuviangalia sana. Sasa wale watu ni watu ambao mtu anakuja na kushauri, bwana, umeonaje, waza hivi, na mimi naikaa kwa sababu decision ya mwisho mimi, sasa mimi ndio nacheza mpira.